Hello, hello, it's lunch time, na kama bado hujapika au unawaza upike nini, basi sogea upishini upike nasi tambi za maziwa. Yes, kwanza kabisa nilianza kwa kuweka mafuta kwenye sufuria and then nikaa nimeweka tambi zangu na nikazikaanga na zikawa kama hivyo. And then baada ya hapo nikawa nimeongeza maji kiasi vikombe 2 na nikaiacha kama dakika 3, na ilivyokwisha kuwa tayari nikawa nimeweka maziwa yangu. Hakikisha unatumia maziwa mengi. Mimi nimetumia maziwa kiasi vikombe 2 na ni maziwa fresh. Baada ya kuwa nimeweka maziwa yangu, nikaweka sukari, nikaweka karoti. Niliweka karoti ya kutosha kwa sababu unahitaji ule utamu wa karoti. Baada ya kuwa nimeweka karoti, nikaweka iliki, na iliki ambayo nimetumia ni kutoka Mpishi Spices. Tuna iliki nzuri sana inayonukia vizuri mno. Nikawa nimechanganya vizuri tambi zangu na nikafunika iache jipike kwa muda wa dakika 5. Baada ya hapo nikawa nimeweka korosho pamoja na karanga, nilizichop chop kidogo kidogo, nikaweka mle kwenye tambi, then nikapunguza moto na tambi zangu zikawa tayari na zinavutia sana. So karibuni sana Mpishi Spices, mjipatie viungo kama vile iliki na vingine vingi. Tunawapenda na hiyo ndio idea yetu kwa leo.